Jambo na karibu kwenye taarifa za KTN leo jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji kupitia lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Mrengo wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umetangaza kwamba utachukua mapumziko ya siku 5 kuwaomboleza zaidi ya watu 10 ambao waliuawa kwenye maandamano ya hapo jana. Azimio sasa itarejelea maandamano hayo siku ya Jumatano wiki ijayo. Kinara wao Raila Odinga akikashifu serikali kwa kutumia vibaya mamlaka kupitia nguvu za polisi. Raila Odinga pia ametaka serikali kuachilia huru naibu kiongozi wa chama cha ODM Wycliffe Oparanya pamoja na mbunge wa Mavoko Patrick Makau ambao walikamatwa mapema hii leo. Mwanahabari wa masuala ya siasa Emmanuel To bila shaka ametuandalia taarifa hiyo.
Saa chache tu baada ya maandamano yaliyosababisha maafa ya zaidi ya watu 9 Jumatano na uharibifu wa mali ya zaidi ya mamilioni ya fedha, kikosi cha Azimio la Umoja One Kenya sasa kinasema kitachukua mapumziko mafupi ya maombolezo kabla ya kurejea tena kwenye maandamano wiki ijayo.
Tumetangaza siku 5 ya maombolezi kwa wale watu wetu ambayo wamekufa na wale ambao wamepata majeraha. Kwa hivyo siku 5 hizo hakuna chochote itafanyika. Lakini tumesema Jumatano ijao tena Kenya yote watajumuika. Kutakuwa na kamkunji ingine Jumatano ijayo, wapende wasipende.
Azimio ikikashifu kamata kamata ya polisi ambayo hadi sasa imewanasa aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la Azimio pamoja na mbunge wa Mavoko Patrick Makau.
Na wakiona kama wanasema tumefanya maovu, tumekiuka sheria, tuko tayari kushikwa na kupelekwa mahakamani. Hakuna mtu Kenya hii ambaye iko juu ya sheria. Lakini hata Bwana Ruto wenyewe ajue ya kwamba yeye vile vile sio juu ya sheria. Watashika sisi zote hapa Eugene. Lakini baada ya hayo Kalonzo ingine atatokea, Martha ingine atatokea, Eugene ingine atatokea.
We demand immediate and unconditional dropping of all charges against Honorable Makau and Honorable Oparanya, who has been arrested just this evening, and all those who are arrested for participating in a constitutionally protected action of protesting against punitive policies.
Hapo awali wabunge wa eneo la Nairobi walilalamikia mauaji ya kiholela pamoja na uharibifu wa mali ya umma na kibinafsi katika maandamano ya Nairobi.
Ili sauti ya Wakenya isikike, haya maandamano yawe siku 3 kwa wiki, Jumatatu, Jumanne na Jumatano.
I want to tell the police we have to go and check. If we have anyone who looted anything, we need it back. And I'm telling the young people, because most of them were not of the Dagoretti North.
Seemingly, this government, the children are asking for bread and they are offering stones and bullets and rungus and tear gas and arrogance, which is causing a lot of consternation.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Makamishna wa Tume ya Jinsia na Usawa wamezuru shule ya msingi ya New Kihumbuini.